Ya Muungano wa Tanzania. Jamani, leo ni siku nzuri, si ndio? Leo ni siku nzuri. Comrades wa MCDO pamoja na LTT, mimi nilikuja hapa mwaka jana wakati ndio mmemaliza mazungumzo na wananchi na kukubaliana ya kufanya. Wananchi hapa walitwita ili sisi tuje tushirikiane nao kwenye maagano yenu na wao, na hasa kutekeleza zile commitment ambazo wao walikuwa zinawaangukia, ili hatimaye nyinyi sasa muweze kuchukua lile jukumu kubwa ambalo mlikuwa tayari mmeshajitoa kwetu. Kwa hiyo tulikuja na wadau wengi waliwashika mkono wananchi, akiwemo mheshimiwa mbunge alijitoa sana, mbunge wa jimbo Gekul kama alivyosema mkurugenzi. Hata ofisi yangu pia iliwasaidia na wadau wengine, lakini kubwa wananchi wenyewe wa mtaa huu walijitoa sana. Hebu jipongezeni watu wa Sawe. Kipekee kwa niaba ya serikali mimi naomba niwashukuru sana. Shilingi milioni 105 ni uwekezaji mkubwa sana ambao kimsingi kwa nguvu za wananchi wa Sawe kwa wakati huu tunakubaliana kwamba ingekuwa ni changamoto kubwa sana kuhakikisha tungeweza kumaliza madarasa haya kwa wakati huu. Yangeweza kuja kuisha baadaye baada ya kuwa tumejitahidi kwa kiasi ambacho tungeweza. Kwa hiyo MCDO na LTT, asanteni sana kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na bosi wangu mkuu wa mkoa wa Manyara Charles Makongoro Nyerere ambaye nimemwaga na kuja hapa, tunasema asante sana kwa partnership ambayo tunayo kati yenu na sisi serikali, na tunaomba mashirikiano haya yaendelee kadri ambavyo vipaumbele vyenu na nyinyi vinaruhusu. Najua mna miiko yenu, mna taratibu zenu, lakini wakati wote sisi tutatekeleza ya kwetu na tutaomba muendelee kuwa na sisi. Safari hii ya kuhudumia jamii ni kubwa, idadi ya watu inaongezeka, kwa hiyo tunahitaji jitihada za kila mmoja, serikali, wadau wa maendeleo kama nyinyi, mtu mmoja mmoja, familia, wazazi, walezi, hatimaye watoto wetu waweze kupata kile wanachostahili. Sasa ndugu zangu wa Sawe, madarasa yamepatikana. Uongo kweli? Wote tumeingia kwenye madarasa? Mmeona madarasa yanavyong'aa? Mazuri. Madarasa haya tutaonyesha heshima kwa wenzetu wa MCDO pamoja na LTT wakija mwezi wa 5 wa 6 ya kutu yanang'aa hivi hivi. Haya madawati mazuri, haya madawati mazuri nimekalia pale, mazuri yanameremeta, nimetamani hata mimi niingie darasani nisome kidogo. Na viti vizuri, meza nzuri mbele kwa ajili ya walimu wetu, vitunzwe vizuri. Wanangu, msivunje madawati. Mambo ya kupanda na miguu, mnasimama juu ya madawati, mnarukiana pale, mkitaka kurukiana twendeni kiwanjani tukacheze. Pale ni pa kukaa, kuna sehemu nzuri ya kuweka madaftari yako. MCDO amenunua na vitabu, msome vizuri, mfaulu. Madarasa mengine mazuri yako form 1 yanawasubiri, kama haya yanameremeta hivi hivi, yawakute mwende mkasome. Sawa watoto wangu? Tusivunje madawati, tusichole ukutani. Chini wametuwekea tiles nzuri, tuzitunze ili mazingira yawe masafi. Yakiwa masafi na yanatutunza na sisi. Sawa jamani? Wamewekea mitambo hapa ya kuvuna maji ya mvua. Kwa hiyo maana uhaba wa maji hapa tena itakuwa ni historia. Uongo kweli? Washangilieni kidogo basi MCDO. Kwa walimu wenzangu, wenzetu wamekuwa wazuri, wamekuwa wastaarabu, partners. Sio kuwa wamejenga darasa na kuweka sehemu za kukaa wanafunzi, wameweka sehemu za kukaa sisi walimu, za kutunza vitu vyetu wakati tunatoa taaluma kwa watoto wetu. Ni swala la kumshukuru Mungu, na niwaombe na nyinyi muwe sehemu ya kusimamia haya ili uwekezaji uliofanyika uonekane kweli ulikuwa una tija. Lakini kuwasimamia watoto, kuhakikisha mazingira haya yanaendelea kupendeza kama ambavyo tumeyakuta leo.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa ambao mmetupa. Sisi haya ni mahitaji yetu, lakini hawa ni wadau, ni mkono wa pili wa serikali. Lakini mkono mmoja ukiumba mwingine ukaamka, tuna mambo hayaendi. Lakini tunapoenda tunapata balance, tunawashukuru sana. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hawa ni wanafunzi wako na hizi ni halmashauri zako mbili, lakini hapa tuko halmashauri ya mji wa Babati. Ninawashukuru sana wazazi, walezi, Lakini pamoja na watoto hawa kuna mengi ya kuongea, lakini nafikiri kutokana na muda nitafupisha, lakini natoa shukrani zangu nyingi pia kwa Mheshimiwa Rais kwa kufanya investment kubwa katika miundombinu ya elimu, lakini hawa wenzetu LTT pamoja na MCDO wakaona waunge zile juhudi za Mheshimiwa Rais mkono. Zile hela zingine ambazo tumezipata juzi, ametupa madarasa 9 jumla ya shilingi milioni 480 kwa ajili ya kupokea kidato cha kwanza, lakini leo tunapokea madarasa 4 kutoka kwa wadau wetu kwa maana ya MCDO pamoja na LTT. Ni faraja kubwa kwa sababu hawa watoto wa shule ya msingi wakilelewa vizuri, wakasoma katika mazingira mazuri, watafanya vizuri, lakini tutapokea kidato cha kwanza wakiwa wako vizuri. Naomba pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Pauline Philip Gekul kwa ajili ya
Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa ifuatayo ni taarifa ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa madarasa 4 ambayo unayazindua leo. Kazi ambazo wananchi walifanya, walichimba msingi na kusambaza vifusi, waleta mawe na tofali za ujenzi mpaka hatua ya lenta, kuwapatia wanafunzi chakula cha mchana na uji. Kazi ambazo MCDO taasisi yetu pamoja na LTT tumefanya, tumetengeneza madawati 60 kwa ajili ya madarasa. Tumetengeneza meza na viti 8 vya walimu. Tumetengeneza kabati 4. Tumeweka tiles, tumeweka umeme na tumeweka miundombinu ya kuvuna maji ya mvua lita 40,000. Tumetengeneza shelfu 10 za kuhifadhia vitabu na tumenunua vitabu 560 vya madarasa ya 6 kwa uwiano wa kila mwanafunzi kuwa na kitabu na vitabu 246 vya darasa la 7 kwa uwiano wa kitabu kimoja kwa wanafunzi watatu. Jumla ya gharama zote tumetumia 105,351,708. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa heshima kubwa, taasisi ya MCDO pamoja na LTT tunakuomba sasa tukukabidhi rasmi madarasa haya 4. Tunakuomba uyazindue na kuyakabidhi rasmi kwa kufuata utaratibu wa serikali.